Nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa ODM kurudishia hiyo kiti ya majority leader. Hiyo kiti by the way ni ya watu wa ODM. Ule mtu anafaa kukalia hapo na asiogope ni Junet Mohamed. Hiyo kiti ni yako Junet. Hiyo hata sisi wa Kikuyu hatuwezi umo, hata mkitoa Kimani wa Ichung'wah hapo tutafanya sherehe moja kubwa sana. Hata hiyo Wetangula atolewe hapo. Hiyo viti ni yenyu. Komiti ile yote iko bunge hiyo nini yote ni yenyu. Sisi hatuwezi umwa. Juu by the way hata Junet ukakuwa utatutusi wewe si kabila yetu. Hiyo hatuwezi umwa. Lakini ule mtu tunaumagwa sana akitusi watu wa Central ni huyo Kimani. Na Kimani yeye mwenyewe pia ametoka Central. Na anatusi watu wa mlima mbaya sana. So tungependa sana huyo mtu atolewe hapo kabisa. Na hizo madeni kunasemekana ako nazo, hizo pesa amekula alipe. Na akishinda kulipwa awekwe ndani. Huyo mtu hakuna mtu Central sahii anaweza msikia. Huyo mtu ni kiburi. Ametutusi yake yote. Badala ya kusukuma miradi ya Central ile mabarabara ziliwachagwa kina Mau Mau Road. Yeye anasukumaga kutusi Gachagua na kutusi wale watu wanasupport Gachagua. Tungefurahi sana huyo mtu mumtoe hata saa hii, hata awekwe ndani. Juu huyo mtu ni mtu wa kiburi mbaya sana. Juu yenyewe hii gava hii, mimi hata ningependa mtu kama Riggy G. Baada ya Raila akianguka tu huko nini, kuja tu support hata seme Raila yeye achukue hiyo kiti ya president. Eli tushikane nao sasa. Kama ni kupigwa tupigwe sisi wote tukiwa tumepea Raila kiti. Juu sisi tunataka tu ule mtu atang'oa hii serikali kwa kiti. Ule mtu tu atang'oa tu hii serikali kwa kiti. Huyo ndio tunataka. Yeah, juu by the way hii serikali imetuumiza zaidi. Hii serikali imetuumiza. Watu hawana kitu kwa mfuko. Huh? Wagonjwa wanakufia hospitali juu hiyo makadi ya SHA haifanyi kazi. Watu hawana kitu kwa mfuko. By the way, Junet ukiingia hapo sukuma miradi zote zile zilikuwa Central. Ndio naye Gachagua akipointi baba tunapea baba asubuhi na mapema. Juu sasa heri kupea ule mtu hujui kuliko ule mtu unajua atakuja kukuangamiza. Juu by the way Ruto tulikuwa tumemchukua kama mtu wetu, kama mtu wa Central. Baka akajifunza Kikuyu akajua yote. Eh? Barabara akazijua zote za Central, machochoro zote, baka maklabu, baka makanisa anazijua na majina. Lakini huyu mtu kumbe alikuwa amejifunga ngozi ya kondoo. Juu by the way vile ametufanya sisi watu wa Central tumeumia hata zaidi. Kwanza sasa akisikia Mkikuyu anasikia kutabika. Lakini wacha Kimani wa Ichung'wah ajipea adabu na ajifunze kuwa mfano kwa hawa watu wengine, awe kielelezo. Hiyo kiti nilikuambia hiyo si ya familia yenu. Hiyo kiti ni kiti ya kuchaguliwa na wananchi, na wananchi wakikataa wewe unaenda kwenyu. Sasa wamekuja na mambo mingi sana juu ya mtu kama Gachagua. Ati baka wanapewa wa Somalia vitambulisho bila kuulizwa maswali. Si hata sisi wa Kikuyu tulitokaga Nigeria. Si hata wa Nigeria basi wapewe kiti, wapewe vitambulisho bila kuulizwa maswali. Ama makabila zote zipewe vitambulisho bila kuulizwa maswali. Raila, hata ukianguka huko usistuke vile si tutakuambia. Eri sasa tukupee wewe hiyo kiti. Riggy G tumsukume aseme tu ni wewe. Hiyo kiti uichukue asubuhi na mapema. Sisi hatutataka kujua sasa ukabila. Ndio mtakubali sisi hatukuwagi wa kabila. Hata Ruto tukimpee yeye, sisi si Wanandi ama sisi watu wa Sugoi, lakini tulimpee kura kiroho safi. Riggy G, wacha tuone vile tarehe 17 20 itakuwa. Ukisema tu ni Raila, si tunaanguka na yeye. Huyo huyo ndio tunapee. Bora hii gava hii tuitupilie mbali kabisa. Tushikaneni.
Kukuwa too nice na kujifanya wewe ni mzuri sana is a weakness, not a strength, okay? Hadi sasa uko hapo unajifanya wewe ni mature sana, unasema even though Kimani Ichung'wah has been ametolewa majority leader na ile kitu alifanyia Gachagua it is not good. My friend, it is a good thing. Goodness, it is a good thing.
Hii Wakikuyu kujifanya hii mnajifanyanga, that's a weakness, not a strength. He deserves it. It is a good thing. Let me tell you what the new justice is. Aura for aura. Ati mtu anakukujia na gun, anakuumiza, ati unajifanya mzuri. Let me tell you what truth and justice is. A gun for a gun. A fist for a fist. Peace for peace. Aura for aura. Anything other than that inaitwa shenanigans. Okay? Kimani Ichung'wah, now you know the importance of charity begins at home. Wacha niwaambie wase, ule mtu mkabila ni mtu wa kabila yenyu, anapigananga na kabila yenyu. Hiyo ndio ukabila. Alright? Kimani Ichung'wah ni mkabila. Ni mkabila. Alikuwa anajifanya si Mkikuyu, tukinyoroshwa tukilimwa. He's cheering. Hapana, charity begins at home. You know, wega umaga na muciĩ. If you are fighting your own community ati to try and prove to people something else, you are wrong and you're getting it wrong. Support your people. They are the people who can die with you. There are two instances here. One was fighting for his people, Rigathi Gachagua. Another one was fighting against his people. Both have been demoted. One who was speaking for his people has got a great soft landing. The people welcomed him and are making him a king. One who was fighting us and is from the mountain has been demoted, but it is a celebration. We, usijifanye mzuri sana, hiyo inaitangwa ujinga. Ati mtu anakurusha hadi kidole kwa macho, unajifanya ati we ni mzuri. Hiyo ni ujinga and that is a weakness.
Guys, mmeona venye Ichung'wah leo alikuwa mpaka na veins kwa kichwa. Mlimuona venye leo kwa parliament alikuwa tu anakaa confused fellow, confused character. Mlisikia Junet akimuita minority leader. Hey, woi, ye leo Kimanogo kamejionea. Kumbe kupeana cheo si rahisi, kupeana kazi yako si rahisi. Wa sasa like wata exchange ofisi ama ni hiyo hiyo kitu yenye imeandikwa hapo minority leader ndio itachange iandikwe Kimani Kimanogo. Woi. But I honestly smell something fishy in all of this. I smell something fishy. Ile I don't know if you get me. Kuna mtu aliuliza, why did it take the court 2 years to decide this? I know. 2 whole years, 2 years. Kucount MPs imewachukua miaka 2.